Naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Ninatoa taarifa kwa niaba ya mganga mfawidhi ambaye anaendelea majukumu mengine. Leo asubuhi saa 12 kasoro tulipokea majeruhi wa ajali ambayo imetokea maeneo ya Rugono iliyohusisha basi ambalo ni High Express pamoja na gari ya mizigo. Kwa hiyo ajali imetokea mahali hapo na hospitali tumeweza kupokea majeruhi wapatao 44. Kati ya hao watu wazima ni 37 na watoto ni 7. Kwa upande wa wao watu wazima, wanaume ni 19, wanawake ni 18. Na kwa upande wa watoto hao 7, wanaume ni 2, wanawake ni 5. Lakini pia kupitia hiyo ajali tuliweza kupokea maiti moja ambayo alifariki njiani wakiwaleta huko hospitali, lakini maiti zingine 8 ambazo zimeletwa. Kati ya hizo maiti ambazo jumla ni 9, zimetambulika 4. Kwa hiyo mpaka saa hizi wagonjwa wanaendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali, wengine wanapata vipimo, wengine wameshaanza matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari aina ya Scania yenye namba za usajili T406 CZS na tera lake namba T804 BUB likiwa na ambalo lilikuwa limebeba shehena ya sukari likiendeshwa na dereva ambaye ametoroka baada ya kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu 9. Ajali hiyo imetokea Juni 12 mwaka huu 2025 muda wa alfajiri huko katika eneo la Merera Kibaoni, kata ya Merera, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, kwenye barabara kuu ya Iringa Morogoro, ambapo gari yenye namba za usajili T523 EKM, hii ni aina ya Higer basi, likiendeshwa na dereva anaitwa Hussein Mohamed Mkwizu mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye amefariki kwenye ajali hiyo likitokea mkoani Mbeya kwenda mkoani Dar es Salaam. Iligongwa na lori la mizigo lenye namba za usajili T406 CZS na tera lake namba T804 BUB aina ya Scania. Hii ikiendeshwa na dereva ambaye nimesema anatafutwa na kusababisha vifo vya watu 9. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kushindwa kulidhibiti gari lake na kupoteza uelekeo kisha kuligonga basi. Yeye huyu alikuwa anashuka anatokea Morogoro anakwenda uelekeo wa Iringa.